Kuna mtu ambaye alikuwa anatafuta sana kuelekeza moyo wake kuweza kuwagawa watu. Nilimwona mtu mweupe ambaye ni pembe ya kipepo iliyo juu ya mambo ya siasa. Mtu mweupe ambaye alikuwa ameelekeza moyo wake kuwagawa watu ambao wanatakiwa kusimama kwa namna fulani na chama kikuu, lakini sasa kukawa na mgawanyiko mkubwa sana, kubwa mno, kiasi kwamba nikaona pembe ya huyu mtu mweupe inaangushwa, inainuliwa pembe ya mtu mwingine, na huyu mtu mwingine ni mwenyeji wa huku huku, ni kama yuko Igoma huku au origin yake iko huku Igoma, na kazi ambayo alikuwa amepewa ilikuwa ni pembe inayowavunja wengine vibaya, wako wameharibika. Huyu mtu mwingine ni huyu ambaye alikuwa na Magufuli Makonda, so ataweka misingi ya kidogo kushikilia nafasi ya rais upita, lakini kuna mazingira yanatengenezwa ya pembe yake kutikiswa na kuangushwa. Kazi ile anaifanya inafufua roho ya Magufuli. Naliona Mkapa na Magufuli kama wamefufuka, lakini katika hali ya kawaida sio kwamba watafufuka kawaida, ni utendaji wao uliokuwepo unaenda kufufuliwa kwa ajili ya kazi fulani ambazo Mungu anataka zitimizwe kwa majira na nyakati ambayo Mungu ameamuru.